Na je, labda pia pamoja na changamoto hizo, tunajua kuna vitu fulani fulani ambavyo unajivunia kama mafanikio umeweza kuweka na kuacha nayo alama katika mziki mtakatifu. Je, ni vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unajivunia kwamba kweli niliweza kufanya kitu fulani, najivunia kwa kupata elimu ya mziki mpaka nikaweza kufanya kitu fulani?
Cha kimaisha yangu, yani faida niliyoivuna
No, sio faida, yani kwamba impact ulioweza kwamba umejivunia kwamba katika mziki mtakatifu nimeweza kutoa mchango wangu kiasi fulani au niliweza kufanya kitu fulani katika mziki mtakatifu.
kikubwa kabisa ni kuona kwamba nyimbo zinaimbwa kanisani, hasa zile za liturujia. Nimetengeneza misa 6 na zinaimbwa makanisani.
Mm,
Hilo naona kabisa kwamba na mimi nimeshiriki ndani ya kanisa kuweka mchango, kuwasaidia waumini kusali vizuri. Labda unapoimba kule wimbo, na mimi nimechangia hicho kwa kweli, na ndio nakiona kitu kikubwa zaidi kwangu, pamoja na hizo nyingine za tafakari na nini na nini, na kuwafundisha wengine kwamba sio tu mimi ubaki kwangu.
mm,
Na huwa nawaambia napomfundisha mtu akajua vizuri kabisa, huwa namwambia sharti langu hilo, na wanafahamu sharti langu ni hivi: nikikufundisha ukifahamu, na wewe kwa wafundishe wengine.
mm,
Manake kulikuwa kuna watu wakijua kitu hataki hata kumfundisha mwingine, anaona labda huyu akijua mimi nafasi yangu itaanza kusetwa setwa pembeni, hasa kwa wapiga vinanda wana ugonjwa wa namna hiyo.
mm, mm,
Hataki kumfundisha mwingine kwa sababu atakuja anipite, alafu mimi nitakosa tena kupiga pale. Kwa hiyo huwa nawaambia ukijua sharti langu uende na wewe ukawafundishe wengine, haijalishi utawalipisha milioni ngapi, lakini tendo lile la kuwafundisha wengine liwepo, kwa sababu bila hilo tendo hata wewe mwenyewe unayejua usingejua.
mm, kweli. Je, labda ningependa kidogo kukuuliza swali moja, japokuwa linaweza kawa sio rasmi, kwamba kuna siku yoyote labda baba askofu au mapadre wakakuita wakasema, kwa kweli Nyanza umefanya kazi kubwa, tunashukuru kwa mchango wako, umeweza kunyanyua mziki mtakatifu, labda jimbo kuu la Mwanza na vitu kama hivyo. Kuna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea hata kama sio cha namna hiyo, lakini ambacho kinaendana kidogo na hicho?
Na kwanza kilianza kwenye kwaya yangu ya Mtakatifu Benedikto Bugando.
Mm,
Bugando siku moja kwenye sherehe ya kwaya ya Mtakatifu Benedikto tarehe 11 mwezi wa 7 ile, kila mwaka watu tunafanya sherehe.
mm, mm,
Sasa walinifanyia surprise, siku hiyo niliona kwenye sherehe nikapewa cheti cha kuwa mwalimu mwandishi, walau wenyewe walivyoandika pale mwalimu mtunzi bora kwenye kwaya yetu.
mm,
Kwa hiyo walinipa cheti ninacho nyumbani, na huku kanisani niliwahi kupewa vile vile na Baba Ruwaichi.
mm, mm, mm,
Nilikabidhiwa naye, lakini kilikuwa ni cheti cha jimbo kuu.
mm,
Na wenyewe waliniandikia cheti cha kuwa mwandishi wa muda mrefu ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na nimewahi kupewa hivyo.
mm,
Kwangu naviona kama ni tuzo za juu kweli kweli. Na hata kuitwa na Baba Askofu niliwahi kuitwa Kawekamo, nikaambiwa tena siku hiyo ilikuwa ni tumeimba ule wimbo
mm. Alikuwa ni askofu?
Ruwaichi, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, aliyempenda Maria ni mpole.
Mm,
Huo wimbo.
mm,
Sasa walipotoka kule kwenye misa kwenda kwenye chakula kule, nikashukia nafuatwa na padri mmoja, akaniambia njoo huku ndani unaitwa. Nikaenda kuuliza, wewe ndio umetengeneza wimbo huu? Hongera sana, wimbo huu ni kama sala.
mm,
Alifurahia kweli kweli, na mimi nilijisikia kweli kuambiwa na askofu nimetunga vizuri.
mm, mm.
Basi vitu kama hivyo.
Na je, labda sasa alikuambia tu hivyo ukaondoka au ulipata wasaa kidogo wa kushirikishana naye mawili matatu?
Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kushirikishana mambo mengine, kwa sababu nilikuwa kiongozi muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tukinani.
Ah, okay.
Siku hiyo nilipata bahati ya kula na mimi mesini pale, kwa sababu nikawacha wenzangu wanakuwa wako kwenye foleni. Mimi nikaingia kule nikapiga menyu nzuri kwa kweli. Ya kiaskofu askofu, nilifurahi.
Mm. Naam, labda kidogo unaweza ukawa na kitu ambacho katika mziki mtakatifu hautakuja kukisahau, labda kilifanyika muda fulani kikakuhusu wewe au hata mziki wako ukawa na impact fulani ambacho kwa kweli hutakuja kukisahau.
Hebu rudia kidogo swali, sikukuelewa vizuri.
Yaani kuna kitu chochote ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako ambacho kilifanyika labda kutokana na mziki wako mtakatifu au kitu kingine chochote kinachohusiana na wewe.
Mimi wanatengeneza nyimbo za mashindano wakati mwingine.
Mm.
Huwa nafurahi zaidi na napoona kwaya pengine nimetengeneza wimbo, hasa nizungumzie kwaya yangu, kiachia nimetengenezea kwaya nyingi tu kwenye mashindano, lakini pale ninaposhiriki kwaya yangu huwa nafurahi sana kuona nimetunga alafu nimewafundisha wamefuata nilivyotaka alafu wakashinda.
Mm. Mm.
Mwaka juzi nafikiri kwenye kwaya yangu ya Mtakatifu Benedikto tulikuwa na mashindano yalifanyika ya nini, Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mm. Mm.
Ilifanyika, ilikuwa ya nchi nzima isipokuwa kwaya zilikuja chache za madhehebu mbalimbali na nini na nini na nini. Ilifanyikia Mwanza hapo Rock City Mall hapo.
Mm.
Na kwa kwaya zilizokuwepo pale, mshindi wa kwanza alikuwa anapata gari, mshindi wa pili anapata pikipiki boxer mpya, alafu na mshindi wa tatu alikuwa anapata vyombo vya muziki, magitaa matatu ya.
Mm. Mm.
Na sisahau hili kwa sababu tulishinda tukawa washindi wa kwanza, tukajinyakulia gari lipo mpaka sasa hapo jipya lina makaratasi yake hapo. Huwa wakati mwingine tunalichemsha tu, bado litaingia baadaye, lakini kazini.
Eh.
Ila hicho kitu waga namshukuru sana Mungu, naona ni alama ambayo nimeibakiza kwa sababu niliandika wimbo mimi mwenyewe, nikafundisha mimi mwenyewe, na ila siku pale jukwani sikupanda kwa sababu tuliambiwa watu 25 tu basi, lakini lakini niliona nimeshiriki na mimi.
Mm.
Hiyo ni alama yangu kubwa kabisa ndani ya ile kwaya pale.
Naam. Naam, Mwalimu Nyanza, labda tuendelee kidogo kwenye masuala ya kwaya. Kuna watu wengi wakishajiona wameweza kufanya vitu vingi hasa kwenye muziki mtakatifu na labda wameanza wanasema umri umeenda, wengine pia huwa wanaacha kwaya. Labda watu wangependa kufahamu wewe mpaka leo bado unaimba kwaya na ni kwaya gani labda ambayo unaimba?
Mimi sitarajii kwanza kuacha kwaya, labda nizimike tu kwamba sasa nimechoka kuishi kwa maana ya kufa.
Eh. Mm.
Sitarajii kwa kweli kwa kuamua tu kwamba sasa nimechoka kuimba, hapana.
Mm.
Ni kazi ninayoipenda sana na naimba kwaya Mtakatifu Benedikto parokia ya Bugando.
Mm.
Na kama tangu nimesema mwanzoni kwa ndio mwalimu kiongozi wa kwaya ile pale.
Naam, labda pia ni kwa nini upo kwaya hiyo na kwaya si kwaya nyingine? Maana jimbo kuu la Mwanza kwaya zipo nyingi, kwa nini kwaya hiyo?
Mwanzoni nilipokuja Mwanza hapa,
Mm.
aliyenisababisha kuja Mwanza marehemu Nganga.
Mm.
Nilipofika hapa Mwanza na lengo la kuja hapa ilikuwa nije niimbe kwenye kwaya hiyo ya Mtakatifu Benedikto, kwa sababu yeye alikuwa amepata tetesi za kuhamishwa kikazi kwenda Ukerewe na baadaye alikwenda Rombo huko si wapi, na Shinyanga alikuja kustafia hapo.
Mm.
Lakini alivyokuwa amepata tetesi hizo alisema, nilimuuliza kwa nini ulinileta hapa, akasema walikuwa hapendelei kwamba yeye akiondoka kwenye kwaya, kwaya ibaki ina walimu lakini haina mwalimu anayeweza kuandika nyimbo, yani kutunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alitafuta huku na huku tumpate nani ambaye atakuja hapa mwenye uwezo wa kuandika, kwa sababu walimu walikuwepo, lakini uwezo wa kutunga nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo nilivyosema kwamba tunapokuwa kwaya inapokuwa kubwa ina mahitaji mengi, kwamba wakati mwingine tunataka wimbo wa namna fulani, tunataka huu aina, utautoa wapi kama saa nyingine unachelewa sana kuupata kwa sababu mpaka ukamwambie mtu mwingine aandae na nini na nini, muda unakuwa mrefu. Lakini mkiwa na mtu wenu wa ndani hapo hapo inakuwa rahisi sana kupata kila aina ya nyimbo unazozitaka, iwe za kwenye mashindano.
Mm.
Kwa hiyo mnapata, mnatengeneza wenyewe. Kwa hiyo alipoliona hilo, ndio maana alinileta kwenye kwaya ya Benedikto ili isiishi bila mtu anayeandika nyimbo.
Mm.
Na mimi ndio maana niko Benedikto na sitoki na sijawahi kuhamia kwaya nyingine, lakini kwenda kusaidia tu kwamba ni mahala fulani inasaidia.
Miaka mingapi sasa hivi?
Kwa mfano ninakoishi sisi mjini, unajua maisha mjini, hatuwezi kusema kwa kuwa naimba hapo Cathedral basi naishi hapo hapo maeneo ya tunaishi mbali mjini sasa hivi, kazi inatoka huku unatoka unakwenda kufanya kazi huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule nakoishi kuna kwaya, tena naimba mheshimiwa mke wangu kule.
Mm.
Wakati mwingine napokuwa sina zamu ya Bugando huwa nakwenda pale na wananitambua tu kama mwalimu, kwanza ni kiongozi wao huko ukifuata ukijimbo na nini, lakini kiao pale nafundisha kabisa na sharika na wananijua mwalimu wao kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenda kwa namna hiyo na kwenda, lakini sio kuhamia kwamba nimehama labda kwaya sasa Benedikto miaka hii watu wakiuliza huyu yuko wapi? Ah, siku hizi alishahamia Misungwi. Ah, sina hiyo.